Leo tumerejea tena kwenye CRDB Marathon. Kasi sambazayo tabasamu.
Kabisa.
Ndio.
Benki yetu ya CRDB huwa tunazo mbio maarufu kama CRDB Marathon, na huu ni msimu wa 6. Na kesho tarehe 12 unafanyika uzinduzi rasmi, lakini swala la usajili wa marathon hii tayari umeshaanza, kwa maana kupitia mifumo yetu, kupitia platform zetu za benki ama sim banking, mteja anaweza akafanya saizi usajili, akapata tokeni yake, akalipia na tayari akawa mwanachama anayesubiri kukimbia mbio hizo.
Ndio.
Sasa kesho tunafanya uzinduzi, lakini kalenda ya marathon hii ilivyo, tutaanza tarehe 3 kwa sababu unafahamu sisi saizi sio tu benki ya Tanzania, ni benki ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Tupo Tanzania, Kongo, Burundi na hivi karibuni tunaenda Dubai. Kwa hiyo tutaanza na Kongo. Kongo watakimbia tarehe 3.
Okay.
Kwa hiyo kwa mpenzi yote wa michezo, kama hapa najua pia kuna vikundi vingi vya jogging, kuna Kahama Jogging na wadau wengine wote wanaopenda kukimbia ambao wanatusikiliza kupitia GoldFM. Kongo watakimbia tarehe 3. Kama kuna Mtanzania ambaye anapenda kwenda kukimbia, ni fursa. Lakini pia tarehe 10 watakimbia Burundi, na Tanzania tutakimbia tarehe 17 Agosti ndio tutakimbia. Lakini nigusie kwamba mbio hizi zinalenga nini? Lengo la mbio hizi ni kuweza kupata fedha ambazo zitasaidia akina mama wenye ujauzito hatarishi, lakini vile vile watoto wenye changamoto za moyo. Takwimu zinaonyesha kwa mwaka vizazi 100,000 inaonekana akina mama 104 wana changamoto na wanakufa, wanapoteza maisha kwa sababu ya ujauzito hatarishi kupitia ripoti ya NBS ya mwaka 2022.
Ndio.
Lakini inaonyesha pia upande wa watoto, watoto 13,800, watoto 4,000 wanakuwa wanahitaji, yani watoto 13,800 wenye changamoto za moyo, watoto 4,000 wanakuwa wanahitaji kufanyia upasuaji. Na kupitia hospitali yetu ya Jakaya inaonyesha takwimu hizo ni watoto karibu 4,000 wanakuwa wanahitaji upasuaji. Kati ya upasuaji 4,000, takwimu zinaonyesha asilimia 70 zinalipiwa na serikali, 30 anatakiwa ajigharamie mtu mwenyewe kwa maana ya zile gharama. Sasa asilimia 30 ambayo anatakiwa mgonjwa ajigharamie, karibu asilimia 70 hawamudu gharama hizo kufanya upasuaji wa moyo. Utatoka mzazi anatoka hapa Kahama anaenda kule, anaambiwa mwanao anatakiwa afanyiwe upasuaji.
Yeah.
Bei au gharama ya upasuaji ule wengi hawamudu, karibu asilimia 80 ya Watanzania hawamudu. Kwa hiyo CRDB ndio ilikuja sasa na huu mkakati kuhakikisha kwamba fedha hizi zinazopatikana ambazo wewe utachangia kwenda kukimbia kama mkimbiaji na utapewa zawadi, lakini zile fedha sisi tunazipeleka huko sasa kwenda kusaidia upasuaji wa moyo wa watoto ambao watakuwa wana changamoto ya moyo, lakini akina mama wenye ujauzito hatarishi itaenda kusaidia huko. Na tumekuwa tukifanya hivyo misimu yote mitano iliyopita, na huu msimu wa 6 lengo lake ni hilo. Lakini lengo lingine la pili inakuwa ni kwenda kusaidia kuwezesha kujenga au kuwawezesha kuwajengea uwezo vijana na akina mama kupitia programu yetu ya Imbeju, kwa sababu tunatakiwa tufanye capacity building. Kwa kuna baadhi ya fedha pia zinaenda huko kwa ajili ya kuwawezesha watu hao.
Okay.
Kwa hiyo kilomita zetu nani, riadha yetu au marathon yetu itakuwa ina mgawanyo. Kilomita mara nyingi huwa ni kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42.
Okay.
Kwa hiyo lakini wanakuwepo pia watu wa baiskeli. Najua Shinyanga tuna baiskeli,
Wenyeji tunapenda sana baskeli Shinyanga.
tuna wadau wengi, kuna mpaka timu, kuna timu moja inaitwa Matambu, naambiwa huwa ni ya Kahama. Kwa hiyo wanaweza wakaenda pia kushiriki kwenye upande wa mbio za baiskeli tofauti na hiyo marathon ya kukimbia. Kwa hiyo ni fursa watu wajisajili na kiwango cha kuweza kuchangia sasa, kwa sababu nimesema mwanzoni kwamba kuna mchango ambao inabidi uchangie kuweza kukimbia.
Okay.
Kama utakuwa ni mtu binafsi ni shilingi 45,000.
Okay.
Lakini kama mko kwenye kikundi, kwa mfano nimetaja kikundi cha Kahama Jogging, wako labda watu 50 wanataka kwenda kushiriki, watachangia shilingi 40,000 40,000. Ndio itakuwa malipo yao ya marathon. Utaenda kukimbia, utapewa na toolkit zile, kofia, t-shirt. Kwa hiyo hiyo fedha yako. Kasoro tu gharama ya kwenda kule da kukimbia ndio utajigharamia.
Okay. Hiyo ni ada. Kwa hiyo gharama ni za kwako. Watu wangependa kupata recap kidogo. Tumeona mnaenda kufanya kitu kikubwa tena katika kipindi hiki, kwenda kuwajali akina mama ni jambo la muhimu sana. Afya ni muhimu sana. Matokeo kwanza ya zile marathon ambazo zimepita ilikuwaje? Kwa mfano ya mwaka jana I think nilipata takwimu zaidi ya wakimbiaji 7,000 8,000 walishiriki.
Karibu 8,000, uko sahihi kabisa.
Yeah.
Zaidi ya wakimbiaji 8,000, na hiyo ni kwa Tanzania.
Hiyo ni kwa Tanzania peke yake.
Hiyo kwa Tanzania, lakini ukienda pia kule Kongo na Burundi wakimbiaji walikuwa wengi sana. Mimi nilibahatika kwenda Burundi kushiriki, kwa kweli ilikuwa ni watu wengi sana walishiriki. Na mbio hizi unajua watu wengi wanazipenda. Naweza nikasema kati ya marathon ambazo huwa ni big up, ni kubwa sana kwa Tanzania ni CRDB Bank Marathon.
Huwa inatikisa kwa sababu sisi wanakuja mpaka wa Kenya, kuna watu wanatoka Ethiopia. Unajua wenzetu Kenya na Ethiopia kwenye swala la kukimbia ndio shughuli zao. Na huwa wanashinda, wanapewa tokeni za kutosha kabisa. Wengi wanakuwa wanapewa zawadi za kutosha, mtu ajutii kushiriki. Kwa hiyo watu waje, unaweza ukaja ukimbia umelipia shilingi 45,000 ukaenda da ukarudi na milioni 3.
Yote inawezekana.
Kama mshindi.
Mtaji mdogo, faida kubwa.
Yaani tayari unarudi na mtaji kwa ajili ya shughuli zako.
Kwa ni afya yako tu.